Anasema kwa mujibu wa vita vinavyoendelea huko Palestine kati ya Waarabu waishio Palestina na Mayahudi, nchi ya Palestina haswa ni ya kina nani? Akiweza kuuliza.
Bismillah. Kwanza ndugu yangu nataka nimrekebishe, vita sio Waarabu na Wayahudi, bal vita na baina Waislamu na Wayahudi wa Sahaina au Sahyun au Zahyun wengine wanaita.
Wayahudi.
Hii vita baina sio nchi Waarabu, hii kwa ajili ya Waislamu.
Ndio.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu anaweza wakati anapeleka Miiraji amchukue Jibril kutoka Makka kwa mbinguni, kwani kapeleka kule kule ambaye ni sehemu takatifu Waislamu, na amejengwa baada ya Makka miaka 40.
Ndio.
Kwanza amejengwa Makka, kauli sahih baina ahli ilm, amejenga Adam Makka. Sayyidina Ibrahim amekuja alayhi salam kurunyu tu kunyanyua nguzo, lakini nyumba ilikuwa Kaaba ipo.
Ndio. Ndio.
Maana Mungu katika Qur'an ametumia wa yarfa Ibrahimu alqawaid min albayt Ismail, wa yarfa, kanyanyua nguzo, lakini msingi la kitu ipo, ilikuwa imeboromoka, imekuja mfuriko na mvua imeboromoka, kaja baba yetu Adam kajenga mwanzo. Wako kauli nyingine anasema amejenga malaika, lakini kauli sahihi amejenga Adam, wanasema baadhi ahlu siyar.
Adam.
Ama Palestina baada ya miaka 40 amejenga Adam au mmoja katika watoto wake. Ina khilaf baina ulama asira, lakini Makka kwanza amejenga Adam, hakuna khilaf hasab ilmi. Ama kujenga Bait al-Maqdis Palestina, msikiti tukufu, baada ya miaka 40 kujengwa Makka, amejenga Adam au mmoja katika watoto wake. Suleiman, Sayyidina Suleiman alayhi salam amekuja yeye ku renew kama amefanya baba Ibrahim alayhi salam.
Ibrahim.
Na yeye msikiti wa pili utukufu umejengwa, na msikiti wa tatu kusalia sala ina thawabu. Sasa swali yake ilikuwa nini?
Aliweza kuuliza hapa, anasema nchi ya Palestina haswa ni ya kina nani?
Ya Waislamu kwanza, lakini inatakiwa aulize swali, nani kwanza alikuwa wamekaa Palestina zamani, yani nchi ya kina nani? Labda nakusudia hivi.
Asili ya Palestina yenyewe.
Asili nchi ya Waarabu, na ushahidi hata kitabu wa Injil Matta na Injil Yohana, wote al-Injil al-Qadim wal-Injil al-Jadid wote wanataja. Manake Sheikh Marisho, nataka nikufahamishe wewe na watu wanafuatilia katika TV Imaan.
Ndio.
Israel tumesema baba yetu nabii yetu Yaqub alayhi salam anaitwa Israel.
Ndio.
Bani Israel maana yake watoto wa Yaqub.
Jacob.
Watoto wake mmoja anaitwa Yahuda ambaye kaoa mwanamke anaitwa Thamar. Na Thamar wanasema vitabu yao wao wanasema ilikuwa Yahuda amezini naye, ilikuwa mke wa mtoto wake. Vitabu yao wanasema, si mimi kisema uongo.
Ndio.
Wanasema Thamar, Yahuda ameozesha binti yake, ameozesha mtoto wake,
Ndio.
kamwozesha mtoto wa kwanza kiume kafa, ya pili kafa. Maanake dini wa Yahudi wanaamini mwanamke kama anakufa mume wake kafa, kaka au ndugu yake moja anarithi. Baada ya mtoto wa kwanza kafa, ya pili kafa, ya tatu atakumwozesha kagopa,
Wa pili kafa. Kwamba na mimi nitaenda kufa.
sema huyu mwanamke nuksi, anamalizia watoto.
Ukoo wetu.
Katika kitabu yao historia ndefu wanasema yeye kazini naye kazaa naye. Sasa maksudi yangu mimi Yaqub au Israil alayhi salam, babake nani? Ishaq. Ishaq babake nani? Ibrahim. Ibrahim alikuwa Iraq. Baada watu Iraq Namrud bin Kanaan wamempinga, wamemwasha moto, wamemtupa ndani ya moto.
Ndio.
Allah kamamrisha Sayyidina Ibrahim alayhi salam ahame
Kutoka Iraq.
kutoka Iraq. Sasa wakati anahama anakuja Palestina, yuko watu wamekaa wanaitwa Kanaaniyun, watu Kanaani, Waarabu wao. Yeye kaja tu Muhajir, amehijiria kule, kaenda kuhama tu kutoka Iraq, kabita Misri, yeye na Sara kabita Misri. Imetokea histori kwa mfalme wa Misri kule, tamu kumfanya zinaa Sara, Mungu kamparalyze ili hawezi kumgusa.
Ndio.
Baadaye kamba zawadi Hajar katika watumwa wake wa kike wamejaa kule mamilioni anayo akina mama huyu.
Ndio.
Kamba Hajar. Sasa Sara yeye umri wake kubwa hazai, kamba Ibrahim alayhi salam. Ni Hajar ni Misria, Qibtia, mtu wa Misri. Baadaye Sayyidina Ibrahim alayhi salam kaja Palestina. Wakati anakuja hata kitabu wa Injil ya kwanza al-Qadim wal Injil ya mpya, wote wanataja wakati anakuja amekuja ardhi Kanaan. Kanaani walikuwa wanakaa kule kabila inaitwa Waarabu. Na kwa nini wameita Palestina? Wanasema al-muarrikhun, watu wa tarikhi, iko mji katika Palestina inaitwa Balast. Wamekuja watu kuhama kutoka Greek kwa njaa wakati ile, Waarabu inaitwa Yunan, wamekuja kwa kule, walikuwa wana watu wana haraka haraka, wanajua biashara.
Ndio.
Sasa anasema hao min ahli Palestina, mji unaitwa Palestina, imekuja Palestina hapa, lakini asal inaitwa ardhu Kanaan. Kanaani Waarabu walikuwa kabila watatu wanakaa kule. Kisha Sayyidina Ibrahim alayhi salam baada ya Hajar, mama yetu Hajar amezaa Ismail. Allah ameamrisha achukue Hajar na Ismail, Ismail mtoto mdogo amlete Makka. Kamleta Makka, kamaacha kule, ambayo kisa kule imeanza Zamzam toka maji. Kabila wa Yemen inaitwa Jurham, wamehama kutoka Yemen, amekuja Ismail baada kuwa ameoa kabila wa Jurham. Sasa kifupi, asal nchi ile ambayo iko inaitwa Palestina ni nchi watu wa Kanaan, ni Wayahudi wamekuja. Baba Ibrahim amekuja kule kuhamia, na Lut wakati vile vile yuko Jordan, ambaye watu wamefanya Luti hao walikuwa Jordan amepata balaa na Allah Subhanahu wa ta'ala akamangamiza watu wa Lut hao, wanaume wanaume. Na Lut vile vile wameishi na zama Ibrahim. Imana Allah Qur'an, katika Qur'an anasema fa amana lahu Lut, Lut amemamini Ibrahim. Sasa Ibrahim na Lut alayhim assalam, Allah ameamrisha au aende kuhama kwa sehemu takatifu ambayo ni Palestina.
Naam.